Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Pambano la main card kati ya Kuvesa Katembo raia wa Afrika Kusini na Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania ambalo lilikuwa mahususi kwa ajili ya kuchangia taulo za kike lilifanyika tarehe 23 Aprili mwaka 2023 katika uwanja wa Jamhuri. Lakini katika pambano hilo kulikuwa na mapambano ya utangulizi, na pambano la mwisho kwa utangulizi lilikuwa ni kati ya Mwakalebela pamoja na Sebo Junior. Lakini katika pambano hilo raundi ya tatu Mwakalebela alishindwa kuendelea na pambano na alidondoka katika ulingo. Madaktari pamoja na waandaaji walimkimbiza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na ambapo alipofika hapo alianza kupata huduma za awali. Siku ya pili ilielekezwa kwamba anatakiwa afanyiwe upasuaji eneo la kichwani. Leo amefariki dunia. Na sasa tulipo hapa ni viwanja ambavyo lipo jengo la kuhifadhia miili ya marehemu, na yeye anasafirishwa kutokea Dodoma kwenda mkoani Mbeya kwa ajili ya kumhifadhi. Tumezungumza na ndugu wa karibu kabisa ambaye pia ni kaka yake, na ameeleza namna ambavyo alipokea taarifa, lakini ametupa historia kidogo ya mapambano na kusema kuwa amepambana mapambano matatu ambayo yanajulikana.
Naitwa Juma Mwakalebela na ni kaka wa marehemu Ibrahim Mwakalebela.
Pole sana, pole sana, pole sana ndugu yangu.
Kwanza nilistuka baada niliangalia TV siku zile. Niliangalia, nilistuka sana baada ya kudondoka, na sio kawaida, lakini ni mmoja ya mchezo pia. Na pia niseme tu kwamba niwashukuru viongozi wote ambao walishiriki katika hili. Hawajaonyesha unyonge, wameanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka dakika tunavyoongea. Nashukuru kwa wote, nashukuru kwa serikali nzima ambao kwa kuja mara kwa mara hospitali kuja kutuona na kutupa misaada mbalimbali. Niseme nashukuru. Nashukuru. Naomba niishie hapo.
Asante.
Tunataka tufahamu kwamba ufahamu wenu wa kijana huyu kushiriki kwenye mapambano mnaufahamu vipi, na familia mlikuwa mnashiriki vipi?
Nafikiri kupanda ulingoni hii ni mara tatu. Ni mara tatu. Kwa sio mgeni sana wala sio mzoefu sana, lakini ndio hivyo. Tunashukuru kwa yote yaliyotokea.
Familia mlikuwa mkisapoti anachokifanya?
Ina tulikuwa na support. Tulikuwa support, yeah.
Sawa.
Siku ya tarehe 23 Aprili katika uwanja wa Jamhuri, na tulifanya kwa kuhakikisha tunakusanya taulo hizo kwa kuweka boxing, kwa maana kiingilio kitakachopatikana na wadhamini ambao watatokea wataweza kutusaidia kununua taulo hizo. Tulifanikiwa kwa maana ya kupata taulo za kike na wadau mbalimbali walijitokeza. Mgeni rasmi Waziri Mkuu alimtuma waziri wa michezo. Lakini katika hali ya michezo iliyokuwa ikiendelea, ndugu yetu Ibrahim Mwakalebela akiwa anapambana na Segu, raundi ya tatu alianguka chini. Madaktari, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma pamoja na madaktari wa boxing waliokuwepo pale walifanikiwa kumleta katika hospitali hii ya mkoa wa Dodoma kumfanyia uchunguzi wa haraka kujua ni kitu gani, na kazi ilienda vizuri kibinadamu. Lakini siku ya pili tulipima MRI na sisi sote tukiwepo kwa kushirikiana na viongozi, na ikaonekana kwamba aliumia kidogo kichwani. Wakasema hii damu haijaingia kwenye ubongo, kwa hiyo tuwahi kwa operation. Siku ya pili walimfanyia upasuaji na aliendelea kuwa katika uangalizi wa madaktari na walifanya kazi yao nzuri ya kibinadamu. Lakini bahati mbaya sana, leo tunapozungumza, siku ya leo mchana, kijana wetu ametangulia mbele ya haki. Mimi kama mbunge wa mkoa, lakini pia kama mwandaaji wa pambano lile, pamoja na kwamba tulifanya kwa wema na kwa uzuri, ndugu yetu amefariki akiwa kazini. Kwa hiyo ninajisikia vibaya, kwanza kama mama, pili kama mwandaaji, tatu kama kiongozi. Inatuumiza sana. Ukoo wa Mwakalebela wamepoteza kijana wao aliyekuwa akipambania haki za watoto wa kike. Kwa hiyo hilo ndilo lilotokea.
Baada ya kupata taarifa hii sasa kuhusiana na nini kinafuata,
Wajibu wa kiongozi yoyote ni kuhakikisha mtoto alivyoumia lazima tuhakikishe ametibiwa na gharama zote. Lakini nisimsahau mbunge wa jiji la Dodoma ambaye pia ni waziri, naibu waziri wa kilimo, Mavunde, aliunga juhudi za kuweza kumsaidia kwa pamoja.
Tuliweza kuhakikisha anapata matibabu ya kutosha, lakini si tu hivyo, lakini kwa sasa tuna wajibu wa kusafirisha mwili kwenda kwa wazazi wake. Sisi kama viongozi hatuwezi kuacha tu kwamba tupo na mikataba sasa tuishie hapo, haiwezekani. Lazima tuoneshe njia na uongozi. Kwa hiyo tumekodi gari, tumehakikisha tumemhifadhi katika mwili na jeneza na kuhakikisha ndugu zake ambao wanatoka Dar es Salaam wanapokelewa Iringa na wataongozana na hapa wako vijana watatu tu ambao ni wadogo sana. Kwa jambo hili kwao ni kubwa na hata unaonea huruma kwa sababu ndugu wote wako nyumbani Kyela, na kama mnavyoona niko na ndugu zake hapa wa tumbo moja. Tutawatia kwenye usafiri na baadhi ya watu kuhakikisha wanafika.
Okay. Mikataba huwa ikoje hasa kunapokuwa kumeandaliwa mapambano, pengine kumetokea jambo kama hili?
Nafikiri kwa sababu haijawahi kutokea. Kwa hiyo kimsingi mkataba ukishamalizana kwenye ulingo, bondia anaenda, wewe promoter anaenda, na hii ni wajibu ambao mimi ninao sasa kuhakikisha mikataba ionyeshe jinsi gani baada ya pambano nini kinatokea. Hivyo ni vitu vipya, na tunafahamu mchezo wa ngumi ni mchezo sio mzoefu sana katika taifa letu, lakini mwisho wa siku nafikiri kuwa na bima ya afya kwa mabondia ni ya muhimu sana.
Hakuna mikataba ambayo inaandikishana kwamba pengine ikitokea swala la emergency kama hili kwamba mmoja anaondoka akiwa kwenye eneo la mchezo, huwa kuna mambo ambayo mnaingia mkataba na kukubaliana?
Halijawahi kutokea swala hili, tuanzie hapa safari ya mabadiliko.